Lisilo la kiserikali la Education Project Tanzania limetoa msaada wa madawati zaidi ya 4,000 kwa shule zilizopo katika wilaya za Ngorongoro na Longido mkoani Arusha, hatua ambayo imemaliza kabisa tatizo la upungufu wa madawati kwenye wilaya hizo. Akikabidhi msaada huo kwa mkuu wa mkoa wa Arusha, mkurugenzi wa shirika hilo John Lukumai amesema wameamua kutoa madawati hayo ili kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano katika kuboresha elimu nchini. Tupate taarifa zaidi.
Ambao umekabidhiwa kwa mkuu wa mkoa wa Arusha uliotolewa na shirika lisilo la kiserikali la Education Project Tanzania. Msaada huo ambao unatajwa kumaliza tatizo la madawati katika mkoa wa Arusha. Mara baada ya kukabidhi msaada huo, mkurugenzi wa shirika hilo Jonas Lukumai amesema shirika hilo limejipanga kusaidia elimu ya shule za msingi, hivyo wameamua kumaliza tatizo la madawati katika mkoa wa Arusha.
Kwa halmashauri ya wilaya Ngorongoro, NGO yetu imetoa viti 2400 sana milioni 192 na imefanya wilaya hiyo kutokuwa na upungufu wa madawati. Hali kadhalika halmashauri ya wilaya Longido imetoa viti na madawati 804 na kufanya halmashauri ya wilaya Longido kutokuwa na upungufu wa viti. Pia leo tulivyoongea na mkuu wa mkoa, NGO yetu iliweza kutoa viti 1773 ambayo ni upungufu wa madawati kwa mkoa wa Arusha, kuifanya mkoa wa Arusha kutokuwa na upungufu wa madawati.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Felix Ntibenda amesema hatua hiyo ya shirika hilo lisilo la kiserikali ya kutoa msaada ni kubwa, hivyo na mashirika mengine yanapaswa kuiga mfano huo katika kuchangia juhudi mbalimbali.
Huu ndio mfano mzuri kwa wafadhili ambao tunawapokea hapa nchini. Wafadhili wapo wengi, wanakuja wanaanzisha NGOs, lakini hizo NGOs hatuoni umuhimu wake, na ndio maana kwa mkoa wa Arusha NGOs ambazo hazina msaada ninazifuta mara moja. NEPT iwe ni mfano wa wafadhili wanaokuja Tanzania. Kutoa ni moyo na sio utajiri.
Tayari wilaya za Ngorongoro na Longido zimemaliza tatizo la upungufu wa madawati kwa wanafunzi wote kukaa katika madawati. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.